My cute, beautiful people. Mmeshindaje? Niko poa. Mi siko poa by the way. Nimejibiwa vibaya both my director and my aki mimi sinanga bahati kwa studio. Okay, I'm fine but I hope pia nyinyi mko poa.
Same to me.
Acha my co-host ajitambulishe.
Sasa nani amekuchokoza jameni?
Si mmenichokoza, si nimewauliza mvua inanyesha ukaniambia sijui nini, ukaniambia ni trailer inapita.
Nani? Lakini mi sijasema.
Mbona unanijibu hivyo shwali?
Lakini mi sijasema kitu.
Ati ni trailer ina
Lakini si hata wewe umesikia tu nili
na ni Monday, ni Monday of okay, no problem.
Mnakumbuka venye alinicheka last time kwa ile kona? Na alinicheka. Alafu sasa yeye ni anyway.
Mko aje lakini?
Tuko fiti.
Mhm.
So wiki yako iliendaje?
Ah, wiki yangu guy, aki wiki yangu haikuwa poa my people. Mnaona nimechomeka, aki nikikwambia incident haikuchomeka mtacheka maisha.
Lakini unajua alikuwa amechomeka akipika, so kumaanisha chakula ilitoka tamu.
No, nilikuwa nimeenda date, my first date.
Ah, okay.
Ehe. Na ilikuwa nyumba ya bed sitter.
Kwanza hapo kwa first date. Guess what? Ushaiona aibu? Ushaiaibika?
What happened?
Kuna siku nikaenda first date. Msichana wenyewe, mi unajua sipendangi kupika sana. So mi hata sijui kama najua kupika pancake kama nilikuwa napikanga tu vitu zangu.
Yeah.
So the guy akabuy unga, eggs, maziwa and all that nipike.
Mhm.
Nakwambia zilitoka shokoloko bango she. Unaona ile ya kwanza zilitoka shokoloko
Ati shikolo bango she.
Na naipata ulisema aki najua kupika.
ilitoka shokoloko bango.
Ai, mi siwezi ambia mtu najua kupika.
Najua.
Siwezi.
Lakini mimi sikusema najua kupika, ni kujichocha tu, si utapika pancake na najua eh.
Eh,
Unaona zile za juu zilitoka shokoloko bango she, zilitoka vibaya,
what is the meaning of shokolobango she?
Yaani eleweke haikuliki, hailiki.
yani madogodhanio, yani haina hata haijaenda vizuri, iko na kona kona mingi.
Eh, shokolobango she.
So unapata, alafu unajua ikiwa nono ndani haivangi, haivangi.
Haivangi, yeah.
We, nilichukua tu hizo zingine nilirusha kwa dustbin. Alafu to make it worse, gas sijui ilikuwa inazimwanga wapi, sema mshamba
Ni ile ya fobana ama
Hey!
fobana guy. So mi nikachukua hizo za juu nikatupa kwa dustbin. So hizi zimetoka poa, ndio nimemwachia kwa sani. Zingine zilitoka at least ndio nilibeba. Juu hiyo wakati nilikuwa naendanga kuhustle huko Science TV huko Roasters Thika Road, mi nilitoka tu shwe, lakini aibu
Inakuanga aibu.
inakwanga aibu.
Sasa mi yangu it was a first date. Nikaulizwa Nyare Chief, unajua kupika? Nikasema yes I know.
Kwani iko nini?
Sasa ilikuwa bed sitter.
Leta.
Ehe,
Anakuona.
As a I want to be a wife material and as a good girlfriend, si nikasema acha niende nipike.
Mhm.
Nikaenda kupika. Tulikuwa tunapika kanyama.
sawa.
Sasa nikaeka nyama hapo kwa gas.
Ehe.
Sasa si you just know.
Ilikuwa nyama na chapo ama juu hiyo inakaa kuungua ya pan.
Ilikuwa tu ilikuwa tu yeah, I think yeah, no, hiyo time nilikuwa napika nyama.
Mhm.
Sasa hapo kwa kupika nyama,
Sasa unajua anakuona hadi una fall in love unaungua, ehe.
yeah. Sasa nikasikia tu mtu amenihug kutoka nyuma guy.
Ukashika sufuria.
Nikasahau nilikuwa napika. Hadi nikashika sufuria aki nakwambia nduru zenye zilikuwa hapo, zilikuwa nduru za kuaminika. Kasikia tu he! Akaniuliza what is not happening? Nikamwambia nimechomeka. Aki hapo ndo nimetoa hii alama. Na nimeachana na huyo mtu wangu. Juu mbona nachomeka kwake? That is a red flag. You see?
Hapana, kwani yeye alikwambia I love you kupeleke usiconcentrate kwa kupika?
Na mbona ni hug?
Na si alikuwa amebambika.
Si anatry kuwa mromantic.
Na unajua
Ana act America.
Kwani nyinyi wasichana mnatakanga nini?
na unajua unlike poles zina attract hizo charges zikaanza kumove.
Ana act America.
By the way, me I'm single for now.
We
Juu mbona nichomeke kwa nyumba ya mtu?
eh.
Like why? Mm? Na najua vizuri.
Lakini unajua vitu zingine by the way venye unasema ni red flag. Aki mimi hii mapenzi iko na wenyewe. Kuna siku pia naenda kuona the a guy. So si msichana ndio hiyo wakati nilikuwa kwetu bado. Nimepanda gari shwe. Sasa si unaona simu nilikuwa nimeweka kwa kibeti. Venye simu ilienda sijui. Simu yangu iliibwa hivyo kana naenda kumuona.
Ah, my dear, mi sifiki.
Nilifika lakini unajua sasa nilikuwa nafikiria maybe hata atatumia akili nimeibiwa simu kama naenda kumuona wapi.
Mhm.
Woo.
He didn't die.
Hata hakubother. Imagine nilimwacha.
Hey, you just leave.
Eh, Mambo hakuna kitu yenye nisha, I asked my friend what is the craziest thing ushaifanyia mapenzi.
Nilimwacha.
Akaniambia, "Nyari Chief, nikikwambia hiyo kitu sahi utanichukia maisha yako yote. Utanichukua mimi ni mdogo." Akaniambia even the bar was not that, the bar was not low, it was on the floor under the ground. Nikashangaa kwani watu wanafanyia nini mapenzi hapa nje? Bana, mimi
Hata mi I'm interested to know ni nini ilifanyika, like nimeconcentrate,
Eh, ni
Hakuniambia, nilimwambia like my bestie, ni nini, what is the craziest thing ushaifanyia juu ya love?
nimeconcentrate.
Akaniambia, "Nyari Chief, nikikwambia aki utanichukua sikuwa na akili." Akaniambia heshima yangu vile nimempea ita reduce. Akaniambia hivyo, even the bar was not low. The bar was under the ground. So I was like, aki si uniambie ulifanya nini juu ya mapenzi? Alikataa kuniambia.
We.
Nikasema kwani
Na venye nimeconcentrate nataka kujua tu alifanya ama we hutaki ku nini?
imagine hakuniambia.
What if nimeconcentrate? Like na feel nikaa najua na niambie.
Na si I don't.
Unaweza mpigia? Unaweza mpigia sema?
Alikataa, like aliniambia na akiniambia heshima yangu na yake ita reduce.
Oh my God.
Alafu maybe hayuko ready to talk about it.
Yeah.
Maybe hayuko ready.
Yeah.
Maybe ni kitu yenye unajua kitu yenye tunapitia kwa mapenzi, wacha tu. Lakini mapenzi wewe.
Ni hiyo nyumba tu ndio inajua na ukuta.
Hii wiki sikuwa online, what was trending online after
Walai.
Guy, vitu by the
nichomeke nilikuwa nimeamua nikuwe offline.
Vitu ni most.
by the vitu mingi ya nakwambia, mi sijui watu wanatakanga aje.
Vitu ni most zina trend.
Sasa mtu tu amepata tu bibi yake tu vizuri. By the way, uliona huyo mtoto anaitwanga nani?
Mudavadi.
Sijui ni eh. Unaona venye watu walianza kuongea venye anakaa guy. Na mi naona the guy ako tu sawa.
Wewe usiniambie ni yule mwenye alipostiwa wewe.
Mi naona ako tu sawa.
Si ni the one.
Kwani what's wrong mtu akiwa na mwili kubwa? It's not bad.
But he looks, anakaa poa, anakaa poa.
Yeah, even he's very handsome.
Ah, huyu nimeshajua.
Very handsome.
I know, right? Upendi.
Sasa si hivyo.
Okay. Huyu, not you, the one. Yule mwenye anaangalia.
Alafu watu, I think watu walikuwa like huko chini huko zile like
Yani as in the man was, but that is the truth, I think.
hawezi perform vizuri, I think.
Na sio ni shida yao.
Lakini hapa
Hapana, mbona uongelee nini ya mtu mpaka kwa
But I'm a caring person,
eh,
kitanda?
you know, in social media we are caring.
Why are you caring? Why are you caring people's marriage?
Social media we are caring people.
Like why are you caring? Mbona bibi ya complain?
na ndio huyo bibi huyo ndiye alipenda
Hadi akakubali akafanya, hadi akakubali akafanya naye harusi haku complain.
harusi eh.
But unajua, let me tell you, let me
But the guy is okay.
Me, I think you should care about your own marriage.
no.
Unajua kwanza wale wanakeanga sana nini relationships za watu, mandoa za watu, hao ndo wanakaanga.
Me I think I love wenye wako na mwili.
Do you know sometimes it's good to mind other people's business?
Hawawangi.
Do you know sometimes?
I don't want to mind someone's business.
No, yeah.
In fact, ya marriage. Hapana manze.
Alafu najua kitu yenye unataka si kitu yenye mi nataka.
It's true.
Kila mtu anakonga na kitu yenye
It's true.
Vali, I know, but kuna kitu niko nayo yenye niko na mtu wangu.
anapenda kwa mtu, lakini we unaweza kataa pesa
Niko na mtu wangu, but kuna kitu yenye sioni nyinyi mtaona mkiniambia nitasema oh, utaniambia ah, Nyari Chief huyo mtu wako masikio
Ah.
maybe.
yake moja ni ndogo. But mi sikuwa naona.
Hapana, but kwa maumbile hatuwezi ongea kwa maumbile because wakati a woman ako in love, don't huwezi advise a woman in love.
But just tell me nione.
Unaona mimi venye mimi naweza sema tu ni watu wafanani.
Huwezi.
Che mimi napenda si chenye wewe unapenda, si chenye mwingine anapenda. So, penda chenye unapenda, acha kupenda cha mtu mwingine.
So hiyo story ya huyo boy sasa mnasema as in people tulifanya vibaya kucomment like kukuwa concerned.
Eh, like why you concerned? Na si wewe una ah ah ah.
Na si we unaolewa,
Kidogo niongee word ingine chafu.
na si we unaolewa but
But we are caring social media, you know we are
Yeah.
lakini we si kila mtu kwa soko kuna mboga.
caring.
Kuna mboga tofauti, kuna mrenda, kuna saga, kuna managu na kuna sukuma refu na kuna fupi.
Mhm. Yeah.
So ukienda kwa soko wewe ndio unachagua ni gani unataka.
Eh, na gani nakufurahisha?
Mhm.
Eh, ni gani inakupendeza. So ufai kuongelea ati mi sasa napenda maybe mrenda.
Huyo ndo anamtosheleza.
Eh, ati napenda mrenda, sasa utaongea mbona Vala napenda mrenda?
Kama mi napenda my type of a man, ni yeye tu mwenye napenda type of a man.
Next shoot nakaa karibu na Nicole. Next shoot nakaa karibu na Shafi.
My type of a man.
I need nikuangalie vizuri like umesema okay.
Yeah, niko serious by the way. Yeah, si ndo?
Sijapita hapo, sijasikia hapo.
Ati amesema huyo bibi huyo mmesema ni nani huyo wa nani?
Josikia nini?
Wa babake. Oh.
Mudavadi.
Huyo mtu wake.
Mm. Na si ameipenda.
Amesema huyo ndio anamtosheleza.
Si ndo anamtosheleza.
Yes. Eh,
But you
Yeah.
but iko sawa because the lady is kapetite alafu the guy.
Juu boy angekuwa
Mhm, pesa wako.
sasa umesema
anasikia, Huyu boy angekuwa mtoshelezi, angekubali afanye naye ndoa, si ni kweli? Juu sababu unafanya na mtu ndoa, umekubali kukaa na yeye maishani. Nikaa.
But do you know love is blind?
Sell.
Like kuna zingine sikuwa naona.
Sasa unataka kumuonea na ni blind. Si umwache tu.
Si nitamuona na
Like mimi if I'm in love, if I'm blind, let me be blind manze. Juu hii love blind manze pali inanifikisha. Niache tu nikifika mahali pa kushuka, tukifika pale pa Timo tumefika.
But
shuka na jam.
Ni muniache nishuke.
Aha. Sasa sisi wapenzi wazuri ndio
But for now niko ndani.
lakini unajua kila mtu ako tu na kitu yenye na nini.
hatutaki ufike hapo. Yeah.
Kuna wenye tu hiyo love ina work for them, kuna wenye hai work for them. So na si makosa.
Ndio maana nimesema chenye unapenda si chenye mimi nafanya ni napenda.
Eh.
Ngetich wangu we kwa petit, usinikupata hapo umebeba beba mwili. Kwa petit.
Ah, mi jamani tena mi napenda watu heavy heavy. Ha!
Yeah.
Eh, watu heavy kuna venye yenye hata ukimlalia at least una feel kuna umelalia mtu. Si ati mtu unalalia mtu kwa mkono.
Okay, mi napenda watu heavy. Mi napenda watu heavy but si watu heavy sana.
Eh, at least unajua at least mtu mwenye ukinini kwa mkono yake hautamvunja.
Yeah.
Kwanza mi venye mi ni mnono.
Ngetich next time tunaenda gym. Hiyo story.
Mi napenda najipenda venye niko.
Hadi umemtaja jina.
Eh.
Ngetich anajijua sina, you know he's my man.
Eh.
Unajua kama namtrust lazima nimuite na jina yake.
Oh, ako slim mama ni ati kipangoa?
Anaitwa Kipngetich. Val. Is that
Walio na love.
Si wewe Kipngetich we, popote huko.
Walio na love na love.
Jua uko love, uko love, uko love.
She loves you by the way. Actually she loves you. Lakini ulifanya makosa kumchoma mkono.
Hey, walai Ngetich.
Aki.
Aunge ni hug hizo poles zinge attract nichomeke.
Alafu kuna kitu pia imetrend yenyewe, mi naona tu ni sad by the way.
Uh-huh.
Unajua kama huyu kuna mwimbaji mwingine sitaki kumtaja. Ati mpaka watu wanasema congratulations, congratulations aje na unaacha bibi yako mama ya mtoto wako akiwa kwa bed ako na cancer na we unaenda kuoa mwingine.
Val, watu hawafanani.
Val. No.
Watu
But that's sad.
That person alikuwa anaimba nini?
hawafanani. Watu hawafanani.
Si anaimba hadi sahii.
Which type of songs?
Ohangla.
Ohangla songs. A Luo man?
Kanungo eteko.
Obvious.
A Luo man?
Of course.
Kanungo.
I don't have a lawyer.
Kanungo.
Hapo sina lawyer. Even I don't have a...
Okay, sawa basi.
Anacha. Ay, hapana.
Imagine, but watu okay, congratulations, sijui nini nini.
Ati congratulations.
Alafu to make it worse, tunajua your fellow woman ako pale kwa bed ana fight for her life, bado una congratulate mtu mwingine.
Aki surely. You know sometimes Val, na agreeing na wewe. Kuna point hapo ulisemanga sisi wanawake tukiamua hatutaki mabwana zenye wameoa, hii kitu haitaendelea.
Haitaendelea.
As this woman nikijua mwanamke mwenzangu kwa kitanda umemwacha na unakuja kunioa, nikikata huwezi nioa.
Lakini unajua zingine, okay, mi si ati natetea hao mademu wenye wanaendanga kwa relationship like wanakuwa bibi wa pili. Zingine ni mwanaume amekuficha. Umejaribu kufanya juu chini lakini upati, umefichwa kabisa.
Yeah.
Hakuna.
Val unaweza
Kuna instincts.
It's true.
no instincts like
Kuna instincts we ignore.
Val, ngoja.
We women we ignore.
Val ushaipenda instincts una ignore.
Ushaipendwa. Acha kupenda.
Si ndo nasema tuna ignore.
Sikia, si acha hata kupenda, we usipende. Ushaipendwa hadi unaona tu ni wewe na ni wewe peke yako.
Mine
Ni wewe tu kwa hiyo room.
Yeah, hiyo nayo inakuwa.
nakwambia mi nishaipenda mpaka nikiona mtu kama ye naona hii, unaona hii ukuta inaka ni njia iko hapo.
Like there is no one like
Naweza pitia ile.
Yeah.
So lakini kitu yenye mi nasema ni hii nini yenye tunakonga nayo ni ati uwezi ati
but mademu wengine si kupenda kwao.
Yeah, umefichwa.
hakunanga,
Yeah, umefichwa Val.
Umefichwa kabisa.
lakini kuna kwanga na instinct. A married man, a married man, a married man.
Instincts huwezi jua.
Kuna times huwezi mpigia simu.
Basi niambie hiyo yeah, that's true.
Kuna time huwezi mpigia simu. Unajua every woman,
Lakini kuna wengine hata ukiwapigia hiyo time na wanashika.
Unawapigia. Anashika.
unajua kuna kitu God aliweka ndani yetu.
Ni ukweli.
Hiyo kaina thing, hiyo kaina thing, hiyo kasauti ile ya ndani, hiyo yenye tuna ignore.
Haina shida.
Unajua tuna ignore kwa nini?
Na unajua
Kuna sometimes una think ama huyu mtu ako na mtu, lakini kitu inakuja ina brush off.
lakini unajua nini Val? Unajua pia hiyo ako kaina what?
Mtu mwenye ako married hata hawezi kupeleka kwake.
Ako. Wacha nikwambie, unaona ako pia kaina ina.
Maie.
Mm?
Unaona hiyo pia ina.
Mhm.
Hiyo ina pia inaweza kuchocha ufikirie vitu zenye ujuu, ufikirie, ujijazie ukuku.
Yeah.
Mimi acha nisiongee.
Mi na instincts zangu nilikuwa natumia kitambo, but sahii hata ziniambie nini.
Unaweza watch, but
Ah ah.
hata mi nishaizitumia na nikajiambia acha niende leo nimkute, na nikafika nikapata hata hakuna mtu.
Hakuna mtu yani
Yaani imekuambia saizi kuna mtu unachitiwa, wewe enda enda.
una Nicole Shali, saizi unapanda stairs unajimotivate, nikimpata nitafanya nini?
Mimi alafu tena stairs unapanda polepole ndo asitoke aende nyumba ingine.
Ama ni calm down. No, I can't. Uwapate. Yeah, Val, hizo sasa tunasema aje?
Kitu yenye iko ni mimi, kitu mimi najua ni if you are dating
Unafungua mlango smooth, unapata no one.
a married man, kuna some things siku moja utakuja kuagree na mimi. Kuna konga every woman ama every sijui wanaume, lakini wanawake tunakonga na instincts. Na instincts sana sana, unajua kuna konga na sauti mbili. Kuna ile inakujanga sana na kuna yenye inakujanga ndani kabisa, na mostly tuna ignore hiyo ya ndani, tunaonanga hii ya nini, hii ya loud.
Ama wangu ni married man asijui. Hiyo instincts una feel aje? Hebu niambie nianze kufanya.
As in married man kuna some things yenye hawezi atakwanga na,
Okay, instincts kuna zenye zina work, Val, by the way, na kuna zenye hazi work
Na kuna zenye haziwa.
lakini ndio nasema kwa married man you imagine utajuanga huyu mtu ni kama ako married.
for sure. I need tafadhali, if you know you are a married man, please kuja unikatie.
Haunanga tu evidence, but kuna ina you.
I need to feel the instincts.
I need to feel that instinct that I know that this
I need to feel the instincts. Like I'm not getting what Val is saying. Nataka kufeel ako ka instincts tu
yeah.
Unajua hii kitu yenye tunashindanga tukisema ati unajua ati umefichwa nini nini.
kabisa.
Married man first hata kupeleka kwake, not unless bibi ameenda ushago. Na hata kama bibi ameenda, hata kama bibi ameenda ama anaweza kupeleka hata kwa beshte yake.
Na utajuaje hapo ni kwake, my dear?
Ai, na si kwani
Anaweza kupeleka hata kwa beshte yake. Alafu kitu ingine, unaona ukidate married man na unaingia, angalia neighbor. The way watakuwa wakikuangalia. You will know hapa kama si mtu
maneighbour wengine ni wivu.
Eh, wengine ni wivu.
ni wivu. Na wengine
Trusting a neighbor si rahisi.
Sasa imagine nimeangalia neighbor amesema, oh my gosh.
utaona hata
Alafu saa hizo nasikia vibaya tu.
si hivyo, si hivyo.
Oh my God, maybe kuna kengine.
Mi kuna wakati nilikuwa mi mapenzi jowadu. Kuna wakati nilikuwa na date this guy, alafu tulikuwanga na mademu wawili, but hatukuwa tunajuana. So alafu tulikuwa tufupi si wote. So nikitoka shule nikipitia kwake, si utalala unaacha vitu zako. Ule pia akikuja akipitia kwake anaacha vitu zake.
Hello. Yes.
So kuna siku nimeingia
Kwani hamjaipata hizo vitu?
Saizi ani shoot.
Ukienda huko hujaipata?
sasa, mi unajua mi hiyo wakati nilikuwa sikuwa na hizo nini zingine, nilikuwa naona ni kama
Ani shoot Bisinta.
Mm.
haija huyu mtu hawezi ni cheat, unaelewa?
Mm.
Lakini sasa nilikuwa neighbor akakam, but nilikuwa
Val unaomera? Omera
naonanga nikiingia utaona neighbor kupita pita nini,
Mm. Mm.
Eh, sawa.
anaenda anasimama kwa balcony, kwani shirada venye unasema tunajuanga ni wivu, kumbe they wana try ku pass message. Sasa kuna hii sasa mtu akakuja ati juu the guy alikuwa naishingi kwa single room, ati ni pole, mtu akakuja kabisha ati msichana ni aje, pole sana, kuna mafundi walikuwa najenga huko juu, walikuwa wamekuchungulia ukioga.
Mm. Mm. Eh.
Yeah. But in real sense haikuwa mimi, mi nilikuwa shule, haikuwa mimi.
Akamwambia. Like alikuwa anajaribu kupass the message.
Oh, sasa oh, now I'm, yeah.
Si ati alikuwa na pass kuna mwingine.
At least uget.
Kuna mwingine alikuwa alionekana.
The fundi alikuwa right kabisa, yeye alijua ni wewe ulikuwa pale.
Mm.
Juu unajua wale maybe kuna wenye wanazindikisha wanga saa 9 asubuhi or 5 in the morning. So yeye akikuja kupata nafikiria ni wewe. Tena siku ingine neighbor mwingine hapa alikuwa anaitwanga sijui Koi or something, but alikuwa dem pia, but alikuwa ameolewa, nikaa ndiye alikuwa akakuja kanibisha ati kuna bra ingine imeandikwa hapa, ilikuwa imeandikwa hapa na nikaa ni yako, but nikikuangalia hiyo wakati nilikuwa kaslim, so bust yangu ni ndogo na lakini the bra ilikuwa big, kumaanisha kulikuwa na
Eh. Yeah.
Na hukuulizanga
mwingine. Huyo dem alikuja akaniambia, msichana, we bado ni mdogo sana, endelea na masomo, wachana na huyu mtu.
Mm.
Hakukwambii reason, but atakwambia. That's why ukiona neighbor ukiendanga mara mbili tatu unaona anapita pita, zingine kwangi ni wivu, zingine ni anakuona maybe you are young, anakuhurumia. Unaelewa? Unajua magonjwa pia ni mingi, maybe anakuhurumia but hajui akikwambia direct utaichukuliaje.
utaichukuliaje? Yeah.
So vitu kaa hizo tusiignoringi.
No, Val, I'm eager. Like after, did you ask your man? Watu ya kwanza wamesema huna msichana.
Hiyo wakati mapenzi inakunini,
Hadi bra.
mi
Aki Mungu, my never locates me.
Sasa unaona hakusikia Hiyo time instincts hazikukuwa.
Instincts zilikuwa, lakini ignore.
Nicole, samilia mimi, samilia mimi.
Ah, instincts zilikuwa but una ignore. Unajua instincts zimekuwa mpaka mtu amekuletea hivi. Bado ile ya ndio nakwambia tuna ignore a lot some things.
We hadi ukaambiwa.
Hata mpaka nikaambiwa hiyo bra. Sasa kitu inakwambia, ah, maybe hakukuwa na mtu kwa hii nyumba, maybe ni neighbor mwingine ndiye aliacha.
Oh, mapenzi.
Unaelewa? That's why nakwambia when you are in love tuna ignore vitu mob sana yenye red flags. Tuna ignore red flags a lot. A lot, a lot, a lot, a lot.
But sometimes unaweza, unajua kuna wimbo ingine hapa ilitoka mpya ya heartbreak. You know mimi nilishasema
I know you with heartbreak songs.
So, kuna hii wimbo yenye ilitoka, sometimes you don't have, kuna hii wimbo inaimba, oh moyo, moyo wangu mjinga na kulaumu yule anayekuja
I know you with heartbreak songs.
Enyewe moyo naye utanini.
kwangu namwamini sana, wanibebesha mzigo na
Ah.
Yes.
majukumu. Sasa zingine ni moyo.
Hello.
Si ndio nakwambia hiyo moyo, that's why tuna ignore.
Eh, but Mungu atupe tu juu hiyo yako ilikuwa.
Mi yangu ilikuwa mpaka kwa hiyo.
But love is hiyo sasa ndio inaitwa love is blind.
Unaona,
Unaonyeshwa hadi bra lakini uoni.
Unajua ni first love.
Unasema, hebu I want to see.
Eh,
Unaonyeshwa hivi but ni blind. Unaona hakuna.
As in, unaleta excuse.
Mm.
Unaleta zile za huyu ni kama ame confuse hao, si
Oh, yeah.
Ama ni sister.
ni next door. Ni next door. Juu unajua single room si watu wengi wanaanika hapo nje.
Hebu nianze kuwa rafiki na my neighbors
So ni next door.
Mimi naambiwa ngwa.
Yeah, niko na neighbor mwingine mama anakuanga mama, but as in huwa tunasalimiananga so far. But hatujaanza kuongea that deep conversation.
Mimi nishaiambiwa siku ingine hapo kitambo kidogo. Ati kwa maji, kwa sister yangu maji ilipotea, sasa alikuja kuoga huku.
Ah?
Si panti nimepata ama nini, but nimepata hii shower something like that, hiyo ya kichwa.
Eh.
Ati alikuja kuoga huku ndo aende kazi.
Eh?
Kajamaa tu, "It's okay, love is blind. I understand you, my love. I understand you can't do anything."
Eh, hiyo naye ni kali. Eh, mapenzi wewe wenye wanapendana wapendane tu.
Mapenzi you.
Aki ni penzi.
You mapenzi. You just be you.
My man, Mimi siwezi kukuacha.
Wacha tu mapenzi be you.
So kuna hii story.
Haizi
Kuna this story like, by the way niwaulize, side chick iko na age ya mtu kukua side chick?
Hakuna. Hata mshosho anakuwa side chick.
Is there any age ya mtu kukua side chick?
To me na I think inafaa ikuwe na age.
Okay, for me, okay, it's okay.
Sasa mimi naweza kuaje side chick ya mtu?
Imagine, Ah, imagine.
Shika. Shika.
Okay.
Tulikuwa Okay.
Susikie. Ah, mbona mnanifanya na feel bad? Unajua Val chenye amesema ni ukweli. But to this country haina nini? Haina yo the whatever.
Ni zile za age is just a number.
Yeah, it's just a number, so they can.
You know we were discussing with Lang before nikuje hapa, nikamuuliza with Lang,
With the babes.
Lang, eh.
Catalan, the influencer.
Oh.
Nikamuuliza kukuwa side chick iko na namba. Akaniambia hakuna. Okay, before niwajibu hiyo. Unaweza pata mwanaume ako na side chick mwenye year yake, age yake imeshinda bibi yake? As in sasa ako na bibi yako na 25, side chick ako na 60.
Eh, zinakuanga.
Sio mama ni nini? Ni sugar daddy huyo 60 sasa ni sugar mami.
Yeye ndiye anawalea.
Yeye ndo anawalea, ndo analipa rent. Iko jamani, sugar mami.
But I think side chick anafaa kuwa mtu younger than your wife.
Lakini sasa unajua huyu side chick ajui kama yeye ni side chick.
Wengine wanajuanga tu.
Yeye anajua ni main chick.
Ah.
Ndio maana analipa hiyo nyumba. Unajua kama unajua wewe ni side chick huwezi lipa hiyo hao. Juu uko jealous. Huyu mtu ni mimi namlipia nyumba na bado na mtu mwingine. You go, you go. Are you getting what I'm saying? Forget about it, man.
Yo, juu me, okay, according to me I knew side chick inaanzia, side chick is between the age of 19 to 25. That is when you are a side chick.
Hata 25 hufai kukua side chick. Hata 25 hufai kukua side chick.
Between the age of 19 to 25, even mbele ya watu your tongue ikislip ipitwe na upepo, you can say you are a side chick. Between 26 to 40, you are a side hen because you are somehow bigger than this one. And then unaweza uliza between those 41, I think now is an ostrich.
Sasa unakuwa mtu mzee aende aolewe na nani na amependa huyu kijana mfupi?
Kwani kijana mfupi ako na nini?
Like mzee.
Oh, kwani wazee wote ni wafupi?
Ah, like amependa huyu kijana. What I mean ni mfupi mdogo. Yeah, mdogo. Amependa huyu kijana mdogo.
Kijana mzee.
Like mwenye miaka yake ni Unataka huyu mama mzee aolewe na nani na amependa huyu kijana mdogo.
Mzee kijana.
Ndio maana nimesema mfupi.
Oh. Oh.
Forgive me.
So
Yeah, unataka uolewe na nani?
But
Na hapo ndo love imenini. Unajua hapo ndo sasa wanaoananga, alafu inasaulika hiyo story ya inakuwa age is just a number.
But mi na Hivyo ndio wanasemanga.
So you can comfortably be a side chick mwenye ako na 32 years.
To me no. To me no.
He.
So side chick wako iko na age bracket. But 19 to 25 being a side.
Mi na mbona ukwe side chick, tuanze hapo.
Mi acha nikwambie tu kweli wa Mungu. Eh?
Ah, mbona ukwe side chick?
Mi acha mi nijiseme, mi acha niseme. Mi if I get mimi nikipata mtu ananipenda na niko singular. Sijasema saizi, usiniache. Na niko single na nipate mtu ananipenda. Alafu nikuje nijue baadaye ako na mtu. Ai. Mi nakuwa tu side chick. Mi siwezi kataa.
Alafu kuna kitu ingine pia ni mi side chick naye sijui because it's okay.
Aki mi nakuwa side chick. Aki mi mkipenda mnipige mawe, mi nakuwa side chick.
It's okay.
But you know,
Unajua kila mtu, that's why I always say what is work for you doesn't work for me.
Yeah.
Kila mtu ako na kitu yenye nina huwezi pigwa, huwezi crucifyiwa ati because you are a side chick.
Ah, ah, we, hao watu wanapiganga watu mawe kwa comments.
But to me, mi naye siwezi support, siwezi advocate for mtu kwa side chick because that's why tunasemanga, unaona sahi adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Yeah. Mm. That's true.
Wakati sahii najua tu Nicole ameolewa, niyo bwana yake nataka.
Ndio unataka.
Do you know kuna wasichana kao?
Ama amekuja kwako ama hey, wow, hii nyumba yake si sikia, hii nyumba yake ni
but kama ni your rhythmate.
Rhythmate my foot, rhythmate gani?
smart. Wote hiyo na kitu kama hiyo, like mimi nimeleta beshte yangu kwangu, anaona hey, nyumba yake ni smart, nyumba yake ni smart.
Mm.
Alafu anasuka mtu wangu na mtu wangu anaenda hapa amemuoa. Na ni hivyo nabaki tu nikilia, jamani, ni mimi nilimuintroduce kwa my guy.
Alafu kitu alafu Nicole, sikia, alafu kuna kuanga na kitu ingine ni story yenye unanipigia, story yenye unapigia your friend about your man.
Yeah.
Pia inafanyanga na
Hey, you are right.
Hey, yeah. Ndio maana vitu zingine ufangi kusema.
Yeah. Ufangi kusema.
Kuna vitu zenye ukifika mahali unaambia beshte yako unakata ingine kidogo, si zote unasema.
Mm.
Juvala anaweza kuja, my man alinifanyia hii, my man.
Ya, hivyo.
Na sasa mimi
Alafu unamwanzia hey, sikia, si hata ama we una mtu wako anakuongeleshanga vibaya na kutext vibaya, alafu unakuja na aki mimi jamani napendwa.
Na labda we hauna, unataka mtu kaa huyo.
Napendwa.
nakwambia.
Alinibaia hii, akaniletea hii. Eh, jamani ananipenda.
Akaniletea hii.
Sasa mnajua senye mnapiga story
Utasikia aje? Si utataka kuona huyo mwanaume wake.
mimi nikiwa na nyinyi sitajifanya pia wangu anafanyanga hivyo, alafu tunakwambia tutaenda niende pahali niseme like mbona mi wangu ako hivi.
Umjue. Mm. Kwanza hiyo siku unadunga sex.
Nakwambia Val,
Akunotice.
Akuno
utatupeleka tuone huyo boy wako.
Akunotice. So
Lakini ladies, kama unapendwa usikuje tuambie. Ndio maana kuna podcast nyingine hapa tulisema. Val alikuwa anasema wewe sijui ni ati like mtu amepata new couples in town. Ha?
Wanatembea wakishikana shikana.
Yaani wanatembea hadi wakishikana mkono hadi jezi sijui zimeandika what
Wanataka hadi
lakini
what.
wapeane kiss. Kimunju.
but ni ukweli ni huwezi tembea na your man asikushike mkono.
Watakupiga kimunju shtuke. Na sasa kupe kimunju kwani hapa ni Amerika? Si kimunju upigiwe tu
Surely.
Sio ni love yao.
kwa nyumba.
Mi kitu kimunju naye sijui, lakini tukitembea nishike mkono.
Sawa babe, hata mimi nishikange kwa barabara basi.
Mbona ati anatembea huko na unamfuata nyuma? How?
Aki, hiyo naye ni mbaya actually.
How?
Unamfuata nyuma kama bodyguard.
Kama
Unamfuata nyuma kama bodyguard.
watu wa nini yao eh.
Yeah, by the way, hiyo hapo pia mimi naweza kubaliana na Val kidogo. Unaona hii?
Ngetich, next time unanikiss mbele ya watu na nachukua video nawaletea. You tell me why niko the odd one out.
Ah, ah, sijasema kwa kissing.
Sasa mnasema mimi ni bodyguard.
Hapana, kwa kissing. Kwa kissing mimi siwezi ongelelea juu mi sijui, lakini your man lazima tutembee hivi eh.
Mimi naweza sema anishike mkono ni feel happy.
But you guys, hiyo barabara yetu inakuanga watu wako wengi. Sasa tutashikana aje?
Anishike mkono, unamfuata nyuma, kwani we ni Adam?
Tushikane watu, mbona wanataka kupita katikati yetu? Kwani wanataka kutuachia nini?
By the way, ni watu wenye mko kwa
Chira kwero.
Ah.
relationship, by the way. Kuna siku nilienda tao. Si ati niko na wivu, by the way, siko single, niko na mtu. Nimeenda tao. Like barabara, yani vile inakuanga crowded, hata mahali unakanyaga huwezi unakanyaga mguu. Unapata watu wameshikana. Mnashikanaje tao na watu wako na maharaka zao?
Sasa unataka apotee? Maybe wewe ni wa kupotea, unataka apotee?
Lakini kitu yenye iko ni a gentleman, shika your woman mkono mkitembea. Ah ah, abeg.
Nakwambianga hii maneno babe mara mob. Unasikia tu.
Kwani we pia una
Unasikia tu. Wewe unanishikanga tu mara moja unaniachilia unaniambia tusonge mbele.
At least nyinyi mnashikwa, mimi Ngetich wangu
Nishikange sana. Nishikange sana hadi tukienda hadi tukirudi.
Ngetich wangu ajui mambo na kushikana, mimi namfuata nyuma, aki am the old
Unanishika tu, imagine. Unanishika.
alafu
one.
Kama bodyguard.
yani we nyinyi ni wale wa kutembea nyuma.
Huyu ndo bodyguard. Huyu ndo bodyguard.
Yeah, tunatembea nyuma zina hata akienda kuniacha nashika navuruta tu nguo hivi kama mtoto mdogo.
Ah, jamani ndo huyo bodyguard.
Wala hajanishika ama niko na co-wife na sijui.
Eh, eh, eh.
Ah, hauna. Hauna koi.
Wife naye hauna.
Ah, Val, niambie, I need to.
Ah, hey, kuna red flags zingine, just ignore.
Hapana, na co-wife Val. Ah, we Val usimwambie hivyo. Hauna bodyguard my love. Uko tu sawa.
Yeah, there is something.
Mwanaume wako akushike mkono mkitembea. Kwani mnapigaje story?
Yeah, eh.
Eh, hapana.
Anaweza unajua kwanza hiyo akikosa kukushika mkono mnatembea hivi, alafu mde mwingine atoke huko mbele ataona tu pengine huyo ni sister yake.
Hapa akushike.
Alafu huyu kijana wako ampige macho hivi, ataona tu ah, ule hata alikuwa dada yake ule, hakuna nothing.
Jesus.
Mi wacha hata hivyo, not even my man. You are my friend and you are a man. Hakunanga cha ati na kufuata nyuma. Be a gentleman. Nikienda kugongwa ugongwe kwanza.
Ah, mi naye male bestie wangu
Hata friend.
Eh, agongwe kwanza. Si akwe tu gentleman. Eh.
mi naye niko na male besties wengine.
Mi niko na mabesti wengine yenyewe hata tuwezi
Those are the real male bestie mwenye ukienda ukijiteguka na kushika.
Shakutana mwenye moyo mapenzi ya utapeli.
Si ndio?
Hey, lakini wewe ukanifuta machozi kwa kunipa kumbuka na acha nipende
Unajua mwanamke unafaa utembee hivi alafu mwanaume atembee hapa. Ndio just in case hata
But hapa tuko town yawa. Sasa how aki unaonanga vile hiyo kuna janga ama mimi ni understanding girlfriend.
So what? Kwani town ni nini? Mi basi we kwa tu understanding girlfriend.
Wewe sasa ni we na yemba forever.
Eh, ati understand, mi siwezi ku understand. Una understand, ati understanding girlfriend.
Kai, mimi nikikumbuka kitambo I used to be understanding girlfriend.
For what?
Mi ningekata na nywele hivyo.
We
Ati I'm understanding girlfriend.
mi naye iwezi
Ati love mapendo
Nangoja tu,
kuwa mimi.
ukiwa na
Mimi
nangoja tu.
macho.
hata wacha niwaambie, najua tu watu watakunini, lakini at least unajua when you are dating tuonange tofauti.
Eh. Understanding girlfriend naye hapana.
Kuna wanaume wengine ni stingy excess.
Eh. Yeah, that's true, that's true.
Anataka tu ati umuombe muombe.
Mm.
Unajua siku hizi hatuombangi, lakini tumia akili.
Eh, jione na macho yako, niangalie ni nini nimekosa, niletee jamani. Kwani hiyo ni nini unataka uambiwe kila kitu?
Imagine anataka ukuwe smart.
Ngetich, we ukidelay utapata kama Korira amenishuka nywele, hivyo ndio inaenda.
Nataka
Alafu sahii ni una move on na mtu mwingine, mtajuana mbele.
Yeah, mtajuana mbele. Yeah.
Hakunanga cha ati bado na heal na mtu
But kusema tu
Eh, by the way siku hizi naye hakuna kuheal.
mwingine next.
kusema tu kweli, some men are just stingy.
Siku hizi wasonga.
Si ati hata anapea demu mwingine.
Si uongo, yeah, they are stingy.
Kuna tu wengine yani
Mimi naye ukiwa stingy, Mi I think sijui ni ama independent woman sana, I don't know. But unajua hii kitu naambianga wasichana sana sana mara mob. Hakuna venye mi nitaenda date, kwanza nitumie fare yangu. Mimi ni wale wa kutumiwa fare. Mi siwezi enda date hata kama ni next door. We expect ni fly. Nikisema fare haimaanishi ni fare nataka. Nataka kujua at least yeye ni mtu aina gani.
Mm. Hata kama unaishi hapo nje ndio kuitisha fare, kwani unataka kunijibu aje?
Because si ndio? Ati fare.
Ni kama unataka kuniambia endea.
Alafu to make it worse, wengine wanakuambia ati enda kopa, ukikuja nitarudisha.
ah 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 ah.
Yeah. Imagine.
We, don't try that at home.
Nikope tu ndo nikuje nikuone. Yaani nikope na wewe ndio uko na haja na mimi. Mimi nakopa nikuje nikuone. As if I'm the one who is.
Mi first sita fly nikikuja kukuona. Be to a man enough.
Yeah.
Sita fly nikikuja nikikuona. Na lazima utake your responsibilities. Hakuna venye nitatoka kwa date alafu nakuja na kuambia Irene ati akinisaidie 50 bob niko na njaa.
So what do you mean I take responsibility? Akutumia do ya kwa zinadi ya upkeep.
Kwani kazi yake ni?
Huyo mlikuwa mnaenda first date ama ni mtu unajua?
Si ni mtu hata kama ni first date. Mi kwanza first date siwezi patana na mtu leo na kesho naenda. Mi naweza kusumbua hata 2
So
Kwani njia?
years.
first date inamaanisha okay, ukimeet na boy first date anakutumia fare.
Mi naweza kusumbua hata 2 days. Hata 2 years.
Hmm?
Huh?
Ukikutana na boy first date anakutumia fare.
Obvious. Eh?
And then mkimalizana tena huko anakutumia fare na kapesa kadogo juu.
Na pesa kadogo juu.
How now?
Kwani unataka aje?
First date mwanaume anakutumiaje pesa ya nini juu? Si ni fare na imetosha?
Ah?
Of which as a good girl, first date unaenda na fare yako, atakupea urudi.
Hapo kwa good girl siko.
What?
Mi hapo kwa good girl I can never be me.
No, nikusaidia maboys. What do you mean tumekutana first day, unataka nikupee fare and then nikupatie pesa ya upkeep?
Eh. Lakini si anataka, si amepatana na we first day na anataka uende mpe vitu. Kwani hiyo si first day?
Ah, hiyo haiwezi, hakunanga vitu, hakunanga wanaume kama hao.
Oh.
First date hakunanga wenye wanakula.
Oh.
Hakuna.
Kama wakuli basi ni sawa, wanakula. Upeleke mtu mboga aache kuyadho. Atakula, but kitu yenye iko ni venye tu nasema tu, what is work for you doesn't work for me. Mimi by the way, mi na siwezi fly, ni mbaya.
We, ni mbaya.
Mi siwezi fly niende kwa mtu hata kama ni next door.
Akia nani?
Mwanaume lazima take responsibilities.
Atashinda amenipigia.
Unajua kitu yenye iko ni hiyo kitu ni bo. Dem anajua tu ameenda kwanza kwa chali akakaa 3 good days. Anakuja na kuambia ako na njaa.
Ah, well, 3 good days is not first date. What do you mean tunakutumia?
Mi nasema general dates.
Okay, as general date as this is your man.
Kwani si kuna first date yako si first date ya mtu mwingine?
Ni ukweli.
Kuna mwenye first date yake ataenda hata aolewe na aende kabisa na aolewe na aolewe. Na kuna first date ya mtu eh.
Na ajibebe kabisa na aende na olewe.
Okay, I'm delaying. I think I'm just, yeah, I need hiyo siku akifungua mlango anipate na yako ka
Oh, unafaa ujibebe kumbe.
Unajua first date haimaanishi umekutana na mtu leo na umeenda kwake.
gunia.
First date ni ile ndio umeamua unaliwe liwalo. Anything can happen.
Na hizi zenye tuna meetingi nimekwambia kuja tu meet inaitwa semi date and then tuko na semi final ndio tuko na first date.
I think so that's why nimesema your first date is not my first date. Juu mi tunaweza ongea kwa simu, tunaweza ongea hata 2 good years.
And that's not me.
Ndio nikuje niku aki, I swear.
Hiyo hata interest yangu itaisha.
Hata mwenye anajikatia saa hii, tulianza sijui last year March na sijai kanyaga hata kwake.
Oh my God, interest inaisha kwangu.
Oh, na ukijua na mtu the next week umeenda kwake.
No, as in tukijuana tunafanya vitu chap chap. Kama hatuwezi match tunaacha haraka.
Alafu kitu ingine pia hakuna, unajua that's why kila mtu watu ni tofauti.
In this life hakuna ku waste time. Oh,
Oh.
Alafu unajua pia mi ndio naangalianga vitu mob sana. Ati kwanza mtu aanze kukaksa. Ile sasa wanawekanga kaksa, that's a turn off.
ah, hao ni watu wa high school.
Ama ksaksa.
Hao ni watu wa high school.
That's a turn off. Ni wanaume wakubwa.
Nowadays wanaume wa kwani
Ah, wako wakubwa hadi ksaksa.
walai.
Sasa that's a turn off. Ama kitu
Ati tax.
ati
What the heck? Like, mi ukishaanza kunitext hivyo.
That's I
that's a turn off. That's a turn off.
Mi ukishaanza tu kunitext hivyo ni hivyo unajichajisha solo.
That's
Hivyo tu.
mimi that's a turn off. Kwanza kitu ingine pia inaniboingi ni hi.
Hao ni watu wa high school, sinawaambia.
Hey. Hi, hey, hi, hey, hey. Niambie hi hivi na hivi na hivi, start that conversation.
Kamano yawa, Pakruth.
Eh, si ati una ati hi asubuhi, hi morning, hey babes.
Huh?
Ah,
Siku hizi hatuitwi babe.
Niga hai maro kombe jowadu.
Ya, nika ukombe joka uona.
yawa. Mimi vitu mingi zinani, I think pia kila mtu ako, kuna wenye pia hiyo
Yeah, watu wako tofauti.
Eh, watu wako tofauti.
wanapenda, kuna wenye wanapenda.
Kuna mwenye apendi sasa ya kuandikwa anapenda ksaksa, apendi good night, anapenda good 908.
Mi 908.
Yeah, tupo. Tuko chini ya maji tumetulia.
Eh, so watu ni tofauti.
Good 908.
But for me kuna vitu mingi sana ni turn off for me.
Good night.
So ndio
Hiyo sijajuanga. Hiyo sijaijua ati good 908. Wewe ushaisikia hiyo?
Guy.
good night eh.
Good 9. Aki msinichome. Msiniite mshamba. Hiyo sijuangi hiyo.
Kwani una date
Sina kuanga ni 9 alafu 8.
Hata mwenye na date hajaniandikia good 908.
Eh.
Aki babe niandikie good 908.
My people.
Nione.
Mmesikia?
Mimi si nitaona hiyo ni 98.
Kila I think msikuwe hapo mko single na mnasikia kila mtu na taste yake.
Kila mtu na taste yake.
Na taste yake, so msimesa hapa hapo kwa comment section na anapenda.
Na kila mtu ako na kitu yenye na kila mtu
Hizo siku zote kunanga mtu ananitaka. Jamani.
unataka utakwe upelekwe wapi?
Upelekwe wapi?
Nataka bwana, I need a husband.
Na si uko na mtu. Magita ngoyawa.
Mimi niko na mtu, nakuanga na mtu.
Na si umesema sahi. Ati utumiwe good night ya
Si huyo ni
Shenzi
sina huyo mtu mwenye
908.
danganya. Danganya na niko na namba yako.
atanitaka, na huyo mtu mwenye atanitaka.
Huyo ni?
Sinataka mtu mwenye atanitaka ndo aniandikie good 9 na 08.
Lakini kitu yenye iko ni watu wa nini tu waangalie vitu yenye wanaweza fanya.
Yeah.
Usiangalia your partner, know your partner. Know your partner.
Uangalie vitu unaweza fanya kivipi?
As in angalia saa kama mimi unajua sipendi hizo ma sasa sijui ma hi.
Oh yeah.
Yo.
You change your typing ksaksa.
Eh.
Yani
Eh, mi hiyo hata just a friend I'm like please can you text me?
Ama tax.
Text me kitu yenye naelewa.
Mi hata kama wewe ni rafiki yangu mi I won't reply.
sometimes niko na haraka ai.
Sak sak sa.
Sina ku
XX ama tax.
My beautiful people.
Kwani tunaongea kitapki?
Alafu kitu ingine aki Mungu ni mzuri.
Sasa inatukata hapa.
Mungu tu ni mzuri.
Si nimewaambia nini imefanyika?
Mungu ni mzuri. Wacha tu hii aki ati kwa kina Mbae. Aki mimi naangalia huyu mtoi hivi nasikia vizuri.
Nini imefanyika?
Huyu mtoi alikuwa ametoka shule, akachoka, akakaa, akaomba lift kwa mtu wa pikipiki. So ile time mtu wa pikipiki anataka kumpea lift, anamwambia afanye nini? Si una direction ya kwenu.
Eh, niliona mtu.
Ati ukienda huku, enda ukifika kwa kina Mbae, hapo ndio kwetu. Imagine that, just like that. Mungu akaingia tu kati.
Kwani alimrekodaje akajua?
Sai, si huyo chali anasema aliona hii kitu inabamba akarekod tu, akamwambia tena umesema aje, na akakaa for a week before a post.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Venye alipost tu hivi ikaenda viral.
Mhm.
Sahii wanasaidiwa, kumbe God, mi nasema ni God because unajua wako na brother msick mwenye ako na cancer hosi na hawakuwa do, yani ni watu wa humble family.
Ujuangi ni nani? Yeah.
Yeah, watu wa humble family. So hawakuwa na any and all that. Sahii wanajengewa huyo mtoi.
Unajua kitu nimeona online
Mi bado kuna
Hey, jana watu walienda huko akachangiwa do, amevalishwa supu nini.
nikapita.
hata
God.
Mungu anatumia njia yote kusaidia.
mi kuna kitu ingine mi nataka kusema. Aki mi nataka kusema hivi. Aki wa mama.
Yeah.
Mind your firstborn, second born. Tafadhali. Ati sasa juu amefika miaka 7 unaona unaweza mwachia mtu mdogo amlee. Bado ni mdogo jamani, please mind.
Thank you, by the way, Nicole. Thank you.
Mind sana juu unakatizia mtoto wako hata venye sikia nishaanza makosa.
Because
Unakatizia mtoto wako hata venye anaweza cheza. Unamnyima right yake hata kucheza na watoto wengine huko nje.
za kucheza na mtoi ako na rights za kucheza.
Juu sasa anataka lea huyu. Aya, akishaanza kulea lea huyu hivi amefika maybe 3 to 4 years, ushamletea mwingine. We kazi yako ni kuenda unamwachia au analea lea alafu tena unamletea mwingine kama huyu wa 14 years. Huyu sijui kama umeona hiyo story yake imeenda viral pia yeye. That's not good.
Alafu to make it worse, amemwachia mtoto wa 5 weeks.
Tafadhali, you guys should change. Imagine huyu anampea maji ati sasa huyu mama ameenda amerudi akiwa mgonjwa.
Hiyo kitu 5 weeks maji ya chumvi ndio tumbo isimuume.
Sijui, okay, sijui ni ugonjwa gani, but ameenda akirudi okay, hata kama una kitu, hata sijui unateseka ama nini, ati anaambia, anasema kwa kamera ati yeye aliona aende afue, akikosa kitu inabidi alale huko. Na sasa ukilala huko umesaidiaje watoto wako?
Na 5 weeks unajua watoto wanafurahingi kuona mzazi hata kama mnakunywa maji.
Umewasaidiaje? Unajua afadhali ukuje hapo uambie, "Eh, leo haikukuwa, acha tu tukunywe maji, kesho tutajaribu," si ndio?
Watafurahia, eh.
Sasa wewe unaenda, that's not good, imagine.
Eh.
Kwa huyo mama naye, me I just feel bad. Alifanya vibaya sana.
Amefail women, amefail, yeah.
Amekosea mtoi. Juu hata mtoi alisema hizi zote ni mamake amefanya.
Lakini unajua ni mama because ye akipotea kidogo akirudi mtoto.
Imagine.
Akirudi mtoto. Kuzaa, hatusemi kuzaa ni mbaya, lakini angalia saa zingine, angalia situation yenye uko ndani.
Si mbaya.
Even hata kwa hapa area yetu ni tuko na hao same nini, ni venye tu hawajajulikana. But kuna mtu yeye akienda tu mimba, akienda tu mimba, unakosea wale watoto wako.
Kabisa.
Unakosea wale watoto wako because unapata mtu hii maybe ako 8 years, we usha wenye wanamfuata ni kaa watano.
Kama huyu mtoto wa 14 years anafuatwa na watoto watano.
Na yeye ni mtoto.
Anasema ati mamake akikuja before anyonyeshe huyu mtoto, anapatia huyu mtoto wao mdogo maji ya chumvi na kasukari.
Ndio asiumwe.
Anaulizwa, "Nani alikufundisha hiyo?" "Shosho yangu ndo aliniambia ati ndo asiumwe na tumbo juu mum ni mgonjwa. Sasa mimi saizi naenda nipige pige mamawe, sijui nifanye nini.
Hata imagine
Naona watoto wenzangu wakicheza huko lakini siwezi juu nikienda watoto wetu watakula nini? Nikasema nijiingize kwa grupu ya bangi, majaba, sijui nini, na nikiingia watoto wetu watakula nini?
watoto watateseka.
Sitabidi pia waanze kuikula." Nikasema let me just sitachagua nje, acha nichague nje. That's not good. Huyo mama alifanya vibaya sana.
Lakini ni sad, hiyo story ilikuwa sad.
Huyu mtu yeye amekosa mother support. Like ni yeye amekuwa mama na ni yeye amekuwa baba. Alafu baba ya huyo mtoto mali yako.
Na che
Mungu anamuona. Kiboko atampiga. Ni sawa tu, haina shida juu huyu mbaba alimkataa, alisema ati si mtoto yake.
Alafu to make it worse, kitu pia ina nini, ina woi, vitu zingine ni sad by the way. Aki vitu zingine ni sad. Mi unajua nashangaa na wamama. Wamama ndio huu ni ningi na watoi wao, lakini siku hizi ni kama kuzaa ni kama just
Hata mi siku hizi najiuliza, kwani siku hizi kwani siku hizi Mungu alitoa leba?
kwani things zili change.
Juu siku hizi si kwa ubaya, hata wachana na CS, si kwa ubaya, people watu wanazaa.
siku hizi kuna CS.
Okay, kuzaa si mbaya, but unazaa unaekea mwenzako, unaekea mtoto wako mzigo, like kwani ulizaa huyu akuwe midale ya wengine ama WhatsApp?
Na tena unarudi.
Alafu unajua watu wengine wanasema watoto ni baraka. Sikatai watoto ni baraka.
Yeah, ni baraka basi.
Watoto ni baraka. Lakini kumbuka we ndio unawafanya wakuwe baraka.
Wakuwe baraka, yeah.
Na usizae ati unaeka ati juu uko na mkubwa amle.
We ndio unawafanya
That's not good.
Juu mkubwa
Alafu to those people wenye wamecome up kusaidia hiyo familia, aki Mungu tu awabless kabisa kabisa.
awa bless sana.
Na yule musician mwenye alikuja akapeana salad ya I don't know how many, ilikuwa 20 liters 20 liters na mabrangeti. Aki we Mungu tu akubariki na kuzidishie, na to others please.
Huyo mama alisema aje?
Mungu tu awabariki sana. Mama mgani?
Sisi sasa ni wale wa Good Samaritan wenye
Au mama mwenye alikuwa anachia huyu mtoto alisema aje kuhusu hiyo story?
Si alisema yeye alikuwa anaenda kutafuta kibarua hata ya kufua, akikosa analala huko.
sasa analala aje?
Aya, mtoto akamuuliza. Mtoto aya, sasa huyu mwenye alikuwa anahoji mtoto anauliza mtoto. Na anakwambianga baba, huwezi muuliza, ukiuliza mama atakasirika. Sasa juu hutaki akasirike,
Eh, huwezi uliza ukweli, eh.
Anakasirikanga haraka.
usimuulize, yeye anakasirikanga haraka. Aki wazazi, sasa huyo mtoto hata anaogopa hadi kukuuliza kitu.
Huwezi uliza. Hata hakui open na wewe.
Eh, hayuko open, anaweza kuuliza hivi umpige.
Alafu Alafu ulisikia akisema ati kuna neighbor wanasaidiananga na yeye, yenye leo wakikosa unakosa wote, watalala njaa.
Yeah.
Akiwa nayo wanashare, ule akiwa nayo wanashare.
Wanashare.
Guy, woo!
And they yani wanakula tu usiku.
Wanakula once a day.
Usiku once a day, like wakati mimi nakula, nikikula tu mara mbili kwa siku nasikia nikaa
Imagine.
Alafu unajua kitu niliona, that boy is a very intelligent. Hao ndio the best leaders yenye tunaweza kuwa nayo here in
sana.
No, ndio nakwambia, unajua kwa hii maisha hakunanga mtu mwenye ana akili.
Kenya. He's bright.
Yeah.
Situation inaweza kukuweka ukuwe na akili.
We na unajua
Imagine this guy ako 14 years.
Situation inaweza kuweka utumie akili.
Like 14 years na anafikiria hadi amenishinda.
Yeah.
Huyu mtu ako na akili.
Na imagine venye unaona ako mature hivyo, wakati sasa akigonga 25 atakuwa mature enough mpaka watu wanaweza mpea hata miaka mingi nini.
Yeah, ndio nakwambia, unajua unaweza patanga sijui watu wanasema oh.
But kuna vitu ana lack.
Kuna situations zingine
Ya analack hiyo utoi,
Ana lack hiyo utoi, ana lack kucheza ya amelack kabisa.
ana lack hiyo utoi amelack, but situation unaona imemfunza. But huyo mama inafaa tu asaidiwe ya.
amekuwa mature. Na huyo mama pia, wa mama, ladies, women, sikatai kuzaa iko tu sawa, lakini angalia situation yako, angalia your situation.
Mama mwenyewe ni mgonjwa. But pia hata inaweza sema pengine pia kwa huyu mama pia si kupenda kwake, pengine pia anaendanga kujaribu, maybe anaendanga kujaribu hii kufuliana, ana trust huyu mwanaume juu amemwambia mfulie, alafu tena mwambie lala na mimi nakuongezea ingine kidogo,
Hawezi jua. Ana trust mtu.
Lakini first,
inabidi alale na yeye juu ya mto, juu ya
Naongezee.
ni sawa Nicole, ni sawa,
watu amewacha kwa nyumba. Akishalala na yeye kumbe mimba ishaingia hapo.
ni sawa Nicole, kuna mapitu, kuna family planning,
Saa zingine hata ino ana hiyo pesa ana.
Hiyo pesa amepewa yeye anapanga tu, anaona tu mbele venye
Surely Val.
kuna
anaenda kufanya shopping.
Hawezi kuwa.
family planning zingine ukienda hosi za kanjo, sijui mi sijaitumia family planning, but ni vitu yenye tunakwanga menta tunaambiwanga. Ukienda kwa hosi za kanjo kuna zenye zinapewanga bure.
Sasa
Wacha nikwambie mimi kitu nasemanga, kubeba ball ya kwanza unaweza kuwa kuna auko unajua.
Bure pengine.
Huwezi niambia number 5, hiyo ni ku decision umemake.
not decision, ni vile una trust hao watu wanafanya una trust.
Because wakati unaenda na mtu hakuna cha kutrust. Kwani unatrustaje mtu umeenda kumfulia hata umjui?
Let me tell.
Hiyo ni trust
Sana kwa
Mimi siwezi uliza mama tanichapa.
gani? Kitu yenye haya washakuja, mbona uachie responsibility mtoto mdogo?
Tena utaenda kulala njaa, siwezi mtetea mimi.
Mbona sasa umwachie huyo? Okay, huyu mama kumtetea tena ni ngumu.
I don't know. Ni ngumu kabisa.
Unajaribu kumtetea tena unajipata umejirudisha sasa wewe kwa hiyo makosa.
Unahurumia mtoto.
Because unajua ni parents hawajuangi kitu ingine hapa. Saa zile unafanya some things ni watoto wako unawakosea.
Yeah, unawaumiza pia.
Wanaumia.
Ni watoto ndio unawaumiza because imagine huyu 14-year old boy aendi shule but hao mwingi ashakuwa mzazi.
Ashakuwa mzazi. Na ndo alikuwa anafaa ajoin class 8.
You my people.
Imagine.
Hiyo story tuta nini baadaye. Niko na mtoto my people, I need nimpikie mapema alale mapema, kesho watoto wanaenda shule.
Tutaendeleza la.
Tuko saa ngapi?
So as we end the show, kila mtu atupatie parting shot yake.
Tuko 5.
Yeah. Kutransfer kunini sina take time.
Mi parting shot yangu ni please women, women tunapendana sana sikatai, lakini before you get another baby at least angalia situation yako, angalia situation yako kabisa. Angalia huyu mtoto nikimleta dunia hii atakuwa aje. Sasa kuna mafamily planning, kuna hata CD, kuna hata CD. Haya, apart from hata kupata mtoi, kuna magonjwa
Usikubali kuleta mtu yeye ateseke kwa hii dunia na unaona wengine venye wanakaa.
kwa hii dunia. Alafu women tukuwe tuna standards, tukuwe na class. Usiende na kila mtu. Even hata sisi kama mi Val, unajua kuna mtu, kuna wakati alikuwa tunakonga watatu, alikuwa na tu categorize. Anasema Val, we nikikuona, aya we uko fiti. Na kati yao trust you me, mi ndio siko fiti. Mimi ndio sina parents, mimi ndio sina hata mtu wa kunisaidia 1 2 3 yenye nikikosa hata saa hii nikikosa kwenda kwa hustle, nitafukuzwa nje kwa hao. Na kuna hao wenye wanaona ati ndio wanaweza saidika au ndio wanaweza wako mpaka na parents wenye wanaweza wasaidia. So saa zingine funikia ya nini yako. Ni decision yenye we una make. Hii una kama huyo mtu, kama mtu ya 14 year old anaweza make decision, hawezi taka kwenda kwa drugs, hawezi taka kwenda wapi, hawezi taka kwenda wapi. Wewe ni mama, wewe ni mtu tu mzima. Wewe ni mtu tu mzima. Kwani decision inaku nini ati tuangalie ati maybe si kupenda kwake. What do you mean si kupenda kwake? Kubeba mimba mi naonanga ni choice. Ni decision yenye mtu amemake. Kama ni ile ya si hata nikipata nitawacha huko huyu mtoi wangu atalea. Unaona hivyo pia inakuanga.
Na si it's not all about hata hao watoi peke yake ama ya huyo mtoi peke yake, hata kwa ground, hata kwa community yetu,
Hata kuna wale wajajitokeza wenye sasa ndio wanago sasa for a lot, maybe hata kwa 7 years. Na sasa ule mtoto analea ako na 3 months. Mamake ametoka ameenda.
Ametoka ameenda in the name of love, in the name of kutafuta, in the name of situation, si kupenda kwangu.
Ama kutafuta. Na amepotea kabisa. Ati mama alienda wapi? Alienda kutafuta. Saizi miezi ngapi? 3, 4. Wewe ndio unakuanga na mnaishi wapi? Tunalala tu pale. Aki.
Alafu kitu ingine, where is the father? Wanaume pia mnatudisappointingi.
Sana.
Unajua tu vizuri mtoto wako ako mahali. Mnasemanga naingilia wanaume na siingiliangi sometimes.
Okay.
But mtoto akikuja ako na watu wa parents wawili. It's not all about the woman.
Damu yake inapita watu wawili ndani.
Where are you? Uko wapi? Kama
Wakati amekuwa successful tu hivi.
Ndio utawaona.
Huyo baba anajileta tu, aki ni mimi, mimi ndo babake.
But that's not right. Both parents, kama mmeleta mtoto kwa dunia, mimi nasemanga mtoto akuandikia barua walete kwa hii dunia. Kama umemleta kwa dunia, take responsibilities. Usiache mzigo ya uchukue mzigo zako zote uachie firstborn wako. That's not good. Thank you. Otherwise, subscribe, comment, like. Tunawapenda sana. Enda to YouTube Hera Podcast. I'm your girl Valerie.
Akoli dume, Shaz.
Mimi na sisikii poa but ni sawa tu. Hiyo story ya kijana wa 17 years imeniharibia
Nimelia.
Mimi naye nimelia.
hadi appetite, but it's okay.
Guy.
Mimi naweza sema tu wanawake msiogopa kujaribu.
What is okay?
Hata biashara, hata kazi tu.
Mm.
Like usiogopa kujaribu. Na pia usijiingiza kwa shimo ati in the name of kunini.
Yeah, true. Kuhustle kutafutia watoto juu ya situation.
Kutafutiana nini. Yeah. Juu unaweza wacha sasa tena umewacha tena kwa shida ingine.
Mm.
Mimi ni hiyo tu ndo chenye naweza sema kwa sababu bado nasikia vibaya, but at least saizi watu wamecome through, wameanza kuwasaidia, of which iko poa.
But ni sad. Mm. Mm. Mm.
Ni hivyo tu.
So, amen.
Be blessed. Go and subscribe, subscribe, more subscribe and share, guys.
Na mcomment.
Don't forget to share this channel.
Mm.
Hata kwa beshte yako, hata shosho yako ama mama yako ama nani, hata uko nyumbani, mtumie hata bundles za 10 bob a watch.
Mm.
Ah, sikia hiyo.
Unatuokolea, imagine. Thank you so much.
Mm.
Ukisubscribe, God will bless. Yeah. It's your girl Shaz.
Aha, mkuwe na siku njema. My word yenye naweza sema ya mwisho, number one, you always follow your heart. Number two, we side chick ukiwa hapo, side chick ni 19 to 25. 19 to 25.
Uzuri sijafika 25.
19 to 25. And then women, aki tusifanye vitu zenye zinafanya watoto wana regret. Huyo mtoto sasa akikaa chini saa zingine ana regret, sasa mbona nililetwa?
Kukuja kwa hii familia. Kama mtoto anasema mama yake ni yeye ndo cause.
Yeah, sasa unajua huyo mtoto anaogopa mama yake but hakuna respect yenye iko hapo katikati.
Mm.
So some decision tukimake, tuangalie tu watoto wetu watakuwa aje.
Mm.
Niliwaambia hii economy ya Ruto hakuna mtoto anakuja na sahani yake.
Ni ukweli.
Wewe ndio unabuy sahani ingine.
Wewe ndio unabuy sahani na wewe ndio unafanya mtoto wako anakuwa baraka.
Mm.
So ukinini jua tu mtoto wangu mimi ndio nitanini sahani, baraka ni.
Kwanza sasa hii economy ni mbaya. Nyanya 350.
Economy sahani ni mbaya.
350 sasa hii tomato.
Imagine na ukipata kadogo hivi 15 bob.
Pampers hujaenda kuangalia. Mi kwa harakati zangu za kununua switi nimeona bei ya Pampers nikashtuka.
Na venye tomato ndio inakuanga cheap.
Cheap.
Wacha hivyo. Unaona hadi pads. Pads.
By the way, pads zinapanda.
Hadi pads. Sahii hakuna pads ya 50 bob. Mi nikianza kunyesha nilianza na ya Sunny Girl ya 50 bob. Sahii Sunny Girl ni 70.
Zilikuanga 50.
Oh my God.
Kai, na sasa soft care ni how much?
Soft care ni 95, wengine 95, wengine 80,
100. Inaweza kuwa 100 hapo.
Niliacha kuibuy ikiwa 80.
wengine so, wengine ni so,
Juu mimi ni ubuy most naeka kwa nyumba.
wengine ni so. Imagine sasa
So, yani as in tusitese tu kama hiyo, lakini Mungu si umesema wanasaidika? Hao watoto
but tunaomba God waendelee kusaidika.
At least saizi.
kusaidika huyo mtoto kwanza
Na
Huyo mtoto aende shule.
mtoto.
tena mi naomba tu Mungu sana. Mtu tu mwenye ako na tu ile domo sana ile nye. Okay, najua sisi wote kwa hii dunia tuko na do, but ule tu mwenye ako na domo sana. Please, usitafute huyu kijana tu umrentie uwarentie nyumba ati walipie 6 months.
Uh-huh.
Watakuwajengea hata.
By the
Mm.
Juu utawarudisha tena kwa stress.
yeah, after 6 months.
Wafukuzwe kwa hiyo nyumba, nani atawalipia tena hiyo nyumba after 6 months?
Mm, mm, mm.
Tafadhali.
Yeah, so my people,
Kenyans wawajengee nyumba. Mm.
Hivyo tu.
mkuwe na siku njema, enjoy you subscribe. Naona mkitufanya vizuri pale YouTube na washukuru sana. You are our guest. Bye.